Kujuana na watu wengi na hivyo Diamond pia amekuwa ni kama mdogo wako ambaye umekutana naye pale Wasafi siku nyingi ukienda,
Sababu yangu inaonekana jamani, maana watu mnasema go mzee umekufa.
inaonekana vizuri.
Sasa yeye mnaniambia mimi nimekufa, oh nimeuza, nimefilisika. Kwani nishakuaga na hela lini? Lini nishakuaga na hela? Washamba nyi bichwa boxi. Vichogo virefu kama ndege mnana. Oh Doto umefilisika, zilikuwa nne huku na huku, lini nishakuaga na hela? Ushakuniona ukaambiwa hii eneo langu? Ushakusema hii sheli yangu, haya maduka yangu. Acheni ushamba nyinyi. Vijiba vya roho, kweli riziki mwanzo wa chuki. Hizi hapa zipo tu ndani. Nikichoka nauza si zangu. Kimfacho mtu chake, au ushakwambiwa mimi nina ofisi natengeneza hela? Wewe ushakuizoea hela? Hela inazoeleka. Aya, ngoja nikupe hela uikatae. Shika basi mlingoti huu hapa, kataa basi. Vichogo nyinyi. Hela inazoeleka. Mtu akija na hela anachukua. Mimi jampu jampu no position, mfanya biashara, mwekezaji. Unajua maana uwekezaji? Yaani ulikonunua kaja mtu kakupandia dau umeuza, ndio uwekezaji. Kwa hiyo kichogo kama wewe ukija na elimu yako si una masters na kuuzia. Toka na masters yako, kavae uonekane.
Mdogo wako jana, Diamond jana bwana kapostiwa bango la kuachwa na Zuchu bwana, akisema nilikutana na kakaangu
Bana, mdogo wangu ngoja nikwambie, kwenye maisha usifate mambo ya watu. Tumetoka huku kwa mzee wetu, nimekupangueni. Unakuja tena kwa mdogo wangu.
kwa mazuri, lakini kwa mazuri,
Hakuna watu sawa, watu hawagombanagi. Watu wanatafuta attention ya kimaisha. Hakuna anaogombana.
sio ugomvi.
Narudia tena, nyie wanahabari wadogo zangu.
Yes.
Hakunaga anaogombana kwenye hii dunia, nchi ina amani ya kutosha. Watu tu wanatafuta nini? Nimekwambia hapa kwa Kiingereza nini?
Attention.
Attention. This is attention.
Attention.
You know attention, some people die. This is surprise, you know? Attention. Again, to repeat. Again, attention.
I get you.
Again, repeat again, attention.
Attention.
Okay, thank you very much.
Tumalize na hili Doto.
Nakukubalini tena ndugu zangu, mmenipata mpaka huku. Mnajua kama mnakuja kuchukua maneno kuntu mpate followers. Sasa huyu blani Mchaga huyu, muangalie fulana yake.
Tumalize Doto, tumalize na hili. Wadogo zako sasa hivi wengi wamekuwa wakinunua magari wasanii, na unawaona pia namna gani ambavyo na wewe kwenye magari pia una uzoefu mzuri sana. Nataka nifahamu, msanii sasa hivi nataka apate gari nzuri, ukimwona msanii anaendesha gari fulani nzuri, gari zipi hasa ambazo kwa kuwashauri vijana wako na kusema sasa hivi?
Ngoja nikwambie kwa nyinyi wadogo zangu wasanii, sawa bwana, huwezi kumdharau mtu. Wasanii wote sasa hivi wana hela. Sio hali ya juu, si hali ya chini. Lazima useme wana hela. Ukimwambia mtu mmoja ana hela, mimi ni mfanyabiashara, ina maana unaweka matabaka. Sasa hivi watu wote wana hela duniani. Maisha mazuri, watu wana enjoy, wana irafu, wana life maisha nini? Mnasemaga life nini? Life maisha nini? You know, eh?
Life is good.
Life is good, some people they yes Congress, you know? Sawa, kwa kila mtu ana life maisha. Hivi nini? Tunaongea nini? Umri umeenda. Nini?
Ejigo au unasema nini?
Nini? Nyie wanahabari, tulikuwa tunaongea nini? Weka live hapo waone mdogo. Ni nini?
Maisha mazuri.
Maisha mazuri mabaya.
Life is good.
Life is good. Kwa hiyo watu sasa hivi wanafurahi.
Oh. Okay.
Kila mtu anatafuta maisha yake mazuri, wana enjoy nini.
Enjoy.
Hakuna ugomvi. Unaona mimi kaka yenu? Mimi nasemwa wewe. Mpaka nikiamka kwangu jioni, nikirudi nyumbani, niko hoi.
Sawa kabisa.
Niko hoi, nasemwa na kila mtu. Wewe hili sijui zamani ulikuwa hivi, sijui, lakini yote nayapokea na shiba yale maneno. Yaani nakuwa yani mpaka nimeyazoea na shiba. Yaani nisipoamka bila maneno mabaya, mimi siriziki. Lakini mtu mwingine hawezi ujue. Usifanye mchezo kuwa influencer, alafu kutokea yale maisha ya mtoto wa mtaani, dogo dogo center. Unajua mimi maisha yangu yalikuwa mtoto wa mtaani, dogo dogo center. Ndio maana time yote mimi niko vitani. So ninapoishi time yote mimi najua nikirudi jioni namshukuru Mungu. Sawa? Kwa sababu watu wengi wako kimajaribu, watu wengi wako ki attention. Akuanza ili ajue nini anachotaka alichoambiwa.
Okay.
Sijui mnanielewa? Yeah.
Doto, umeona baadhi ya comment za mashabiki baada ya Harmonize kwenda kanisani?
Mdogo wangu, haya maisha hata wewe ukiamua sasa kwenda kulala makaburini, comment zitakuja tu. Sawa? Comment zitakuja tu. Kwa hiyo ni vitu vya heri. Sikaenda kwa pasta kuchukua upako. Vitu vya heri. Hata mimi nataka vitu vile.
Yeah.
Nipunguzane na dhambi, niepukane na maneno maneno, nimrudie Mungu wangu.
Okay.
Vitu vya ibada. Kwani tunakokwenda sio tujue hapa tulipo tuna deni la Mwenyezi Mungu.
Yeah, sure.
Sasa kama una deni na Mwenyezi Mungu, lazima uyajue mapema ya mbinguni kule. Kwa hiyo ukifika pale pasta akikombea hivi na hivi, kuna vitu baadhi utavipunguza, kuna vitu baadhi utasema kweli nimevielewa. Jambo la heri. Nyie hawa wana habari mnasemaje? Maana nyinyi mnakuwa choko choko, mnataka maneno mabaya.
Oh. Mimi nilikuwa nasoma comment wanasema si oh, si mambo ya dini hataki.
Comment lazima mambo ngoja niko Sasa kama dini haitaki, mbona tukifa tunaenda kuzikwa na dini zote?
Oh, dini haitaki hivi kuchanganya.
Nakwambieni nyie mmesoma, nyie wana habari.
Yeah, sure.
Kwa nini useme mtu kwenda pale kwenye dini tofauti dini haitaki? Mbona tukifa watu wote tunaenda kuzikana, Muislamu, Mkristo, wote tunasimama makaburini.
Acheni bwana, hili jambo la kawaida. Mtu akiandika komenti zake kashashiba ugali wake kwa mama ntilie, ugali njegere, ana bando lake la songesha, mwacha afanye anachokitaka. Lakini kwa mimi nisiosoma, mwenye elimu, elimu dunia, elimu ya mtaani, mimi mwenyewe napenda mambo ya heri yale.
Sawa kabisa.
Nikienda pale naombewa, kama kuna kitu nikizidisha kibaya kipungue, kama nilikuwa nachelewa nyumbani kwangu kurudi niwahi kurudi, kama nilikuwa nina tofauti na mtu nisiwe na tofauti na mtu. Kaombewa pale mdogo wangu vizuri, jambo la heri. Harmonize una akili mdogo wangu, maisha ndo hayo. Popote unapojisikia we nenda, imadi amani ipo basi. Ni jambo la heri.
Tutegemee kukuona kwa Pastor Tony.
Hao wanaandika ujinga ni wajinga tu.
Tutegemee kukuona kwa Pastor Tony.
Lazima nione influencer kaka yake. Doto Magari na mimi nimekuja nachukua mawili matatu pale basi. Napata maji ya baraka na niombea mdogo wangu Pastor Tony, maisha yanaenda.
Lakini huenda inaweza ikawa ni baraka sana kwa sababu tulishawahi kukutana na Mwamposa na ukasema kwamba utaenda, lakini mpaka sasa hatujaona ukiwa karibu naye.
Baraka sio uenda, ni baraka. Mdogo wangu acha maneno. Kila mtu ana mitikasi yake. Mimi niko busy na kazi zangu. Lakini nitapoona sasa muda wangu ule ngoja niupeleke huku nikaupunguze kidogo nikaugaie watu. Nitakwenda kokote mimi nakwenda.
Mbona kuna siku ulienda? Ulienda kanisani.
Waache hawa na habari watajua yote.
Ulikutana naye kwenye yeah, sure.
Sifanya biashara mkubwa yule.
Yeah.
Yule mwekezaji mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kwanza akitembea ni baraka, ukikutana naye mtu kama yule baraka kubwa.
Okay, tunajua the way ambavyo Doto uko busy na mitandao na una hekima sana katika hili, na jana tuliona ule sitofahamu kati ya Hemedi pamoja na Lulu Diva. Wewe una maoni gani juu ya lile?
Jamani, tunarudi tena kule kule wanahabari. Kwenye maisha utakiwi kuyaona ya mwenzio. Wewe angalia mbele. Narudia tena. Kwenye maisha utakiwi kuangalia mwenzio, angalia mbele. Mimi kwa umri huu sitakiwi kuyajaji mambo ya wasanii wadogo zangu. Mimi nafurahia tu nikiona wameamka, maisha yanaendelea. Hayo mengine yapo tu kwenye dunia. Mimi mwenyewe kwangu nagombana, nitamshangaa yule mdogo wangu kugombana na mwenzie. Mimi mbona kaka yenu kwangu nagombana kila siku. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio vitu vya kuweka kwenye attention, kuviwaza sana. Ndio maisha yetu yalivyo, ya Kiswahili, ya Kizalamu, ya Kindengereko. Au je kwenda kumhoji mtu hapa vizuri, amjamaliza kuhoji kama maiki, toa maiki zako hizo, kichwa, kichwa.
Baba anachanganyaga kuna muda kweli.
Labda mizimu imemwijia. Kwa hiyo kila mtu
JD mwanao.
Bwana, mwacheni mdogo wangu bwana.
Mtoto mdogo.
Nyi wana habari mna maneno kweli. Hebu mwacheni mdogo wangu bwana, atafute riziki mbele ya safari jamani.
La mwisho bwana, watu wadogo zako bwana, hebu waoe, maana wasema ubatazari Tanzania pia umekuwa ni mwingi sana.
Mdogo wangu, hii dunia ina vitu vingi, si hivyo vingi mtaviona mbele. Si hivi tu. Tuombe uhai tu.
Sure.
Na maarifa na akili. Vingi mtaviona mbele, sio vya Batazari tu. Nyie mmeona vya Batazari ndio vikubwa? Kuna vikubwa tu, mara hivyo mara mbili ya Batazari. Msiwe na haraka. Sawa?
Dunia bado kabisa.
Msiwe na haraka. Si wenyewe vijana mnasemaga dunia inaenda mbio. Wewe una miaka 22, 23. 23, unaona? Huyu si mwanangu kabisa. Lakini mwanahabari ananioji baba yake. Nakukubali mwanangu, elimu yote. Ndio maana nakwambia wasomi nakupendeni. Huyu leo 23 ananisimamia mimi babake ananioji. Si mwanangu huyu tena wanne. Sijui unanielewa? Kwa hiyo napenda elimu. Ina maana elimu ndio imemfikisha hapa. Napenda mdogo wangu, very good.
Nanong'onezwa hapa maarifa na akili utofauti wake ni nini?
Sijui wewe unaonaje? Nisaidie na wewe. Vyote uniulize mie. Nijibie na wewe mwanahabari.
Maana sema ambalo unalitoa sana mitandaoni hili.
Nijibie na wewe mwanahabari. Vyote nitavijibu mimi, nitaviweza wadogo zangu. Eti wadogo zangu. Nijibie na wewe mwanahabari.
La mwisho labda nini wa Tanzania sasa la kwako.
Watanzania nawapenda, tuendelee, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Sawa, tuwe na amani ya kutosha kwenye nchi kama mnavyoona, kila mtu endelee na shughuli zake. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama na sisi tupo. Sawa bwana.
Yep.
Ukimzingua mama na sisi tunakuzingua, ukimwaga ugali na sisi tunamwaga mboga.
Bongo Trendy TV.